But we now want the county government, the national government to make Kimilili a talent center for handball in the country, because we are a number, this is the 11th time we are winning the national trophy. Ask the government, even county government. Sahi governor tungetenga tengeneze uwanja hapa ya handball because we are the champions of Kenya. Na sisi tunataka, this is a talent center. Tunataka a feed system. No, this is a talent center, a feed system in the country. Hao vijana watafutiwe kazi. They can be a team of Bungoma County in handball. Kwa sababu naamini kwa hizi miezi tumebaki nayo karibu 5, tizi tutaendelea. Vijana wako supported, vijana wanaenda league as the coach amesema, it is training, but at the same time they meet men at the national league. Sio wanafunzi wanakutana nao, they meet men, so we are hardened. So saa zingine tukipata wale vijana ni kupita tu nao. Tuko na uhakika hii mwaka tutazunzwa, we will be the champions at home. Najisikia champion kwa sababu I have champions with me. Umeona tulisema tunaenda zoezi nationals na tumerudi na kikombe, kwa hivyo tumejiamini. We must believe in ourselves and I believe in my boys. So vijana tumewaamini, naamini coach, tizi wamefanya. Vijana tumewalinda, hawajailala njaa. We still keep on scouting. We are scouting for more new players. Now KSSSA has come in. It will be our feeder system. Hatutawacha because we have to keep on. Kimilili must be winning in handball. And one thing you have to know, Kimilili in a radius of about 2 kilometers, vijana wote wanacheza nationals wanatoka huko in all schools. Mpaka hata Coast, shule ya Mombasa inaitwa Jaribuni ilikuwa na vijana wetu. Highway iko na vijana wetu. Kamito wako na vijana wa Kimilili. Kwa hivyo sisi tutaendelea kufeed our feed system, our support system. Nashukuru board of management has taken care of my boys. Wakimaliza shule, kuna vijana wengi hapa. I support the old boys and I thank them. Wanafuata team. Mombasa tulikuwa na more than 20 old boys. Ndio saa zingine wanalala na vijana, ndio wanawatengenezea chakula. Kwa hivyo old boys, they love their school. Mtu ananiambia nilikuwa Kimilili in 2002 na hii ni 2025.
Nimefurahia kupewa MVP kwa kuwa tulikuwa tumetrain na tulijadiliana na wenzangu ili tuweze kucheza kwa pamoja, tuweze kushinda katika game. Ndahimiza waweze kupiga zoezi kwa kabisa ili tuweze kuhakikisha kikombe kinakuja hapa.
Mashindano haya yameletwa nyumbani kwetu hapa Kenya. Tunataka kuelezea nchi yetu ya Kenya ya kwamba tunaenda kujitayarisha kwa miezi 2 iliyobaki, tunaenda kufanya matayarisho ya kutosha ndiposa tuweze kurudisha taji letu ambalo tulipoteza mwaka wa 2019. Chibuli SS hiyo ndio timu yenye huwa inatufuruga sana tukiwa Afrika Mashariki, lakini mara hii wajue siku rahisi kama venye walikuwa wametuzoea, sababu ukiona semifinali yangu, ukiona finali zilikuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu semifinali ilikutana na timu kutoka Nyanza ambayo ilionyesha weledi wake, haikuwa rahisi kuwashinda, lakini baada ya filimbi ya mwisho nikatokelezea kuwa mshindi, ndiposa nikaelekea finali. Na tunajua ya kwamba St. Joseph's Kitale ni timu nzuri, timu yenye kocha mwenye ana uzoefu katika mashindano, pia ni kocha wa kitaifa wa timu ya taifa.